Naam, moja kati ya mambo ambayo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanatamani kuona ni wasanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava kufanya collaborations na wasanii maarufu kutoka USA kama kina Chris Brown na Jay-Z. Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wana kiu hii kwa kuwa Diamond Plutnumz ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava anayeliwakilisha vyema taifa la Tanzania katika tasnia ya muziki, hivyo wanatamani kuona Diamond Plutnumz akifanya collaborations na wasanii maarufu duniani ili kuliheshimisha na kulitangaza zaidi taifa la Tanzania. Na hili si jambo ngumu sana kufanyika kwa Diamond Plutnumz, na kwa sababu Diamond Plutnumz ni msanii anayefanya muziki mzuri unaokubalika. Pia Diamond Plutnumz ni moja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa zaidi kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na hivyo kila kitu kinawezekana. Collaboration kati ya Diamond Plutnumz na wasanii maarufu kutoka Marekani kama Jay-Z na Chris Brown inasubiriwa na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwa hamu kubwa sana, na leo nakuletea updates kuhusu swala hili. Ila kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali sasa ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetuinua na kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeshatusapoti na umekuwa mwanafamilia wa Bongo News TV. Unabonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu tutakapokuwekea taarifa mpya. Sasa Diamond Plutnumz akifanikiwa kufanya kolabo na wasanii maarufu kutoka USA kama Jay-Z, Chris Brown ama hata Justin Bieber, umaarufu wake ungeongezeka na ungeweza kuongezeka maradufu zaidi, na mafanikio yake katika muziki yangeongezeka zaidi, na hii itampa heshima kubwa mno kwa kuwa atakuwa msanii wa kwanza wa Afrika Mashariki kufanya kolabo kubwa na wasanii maarufu kutoka USA. Kwa upande wa Afrika, Diamond amekwisha fanya kila alichoweza kukifanya katika kuhakikisha anakuza brand yake na muziki wake unaweza kukua zaidi, na anatangaza taifa la Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava. Na kwa kiasi kikubwa Diamond Plutnumz ameshafanya collaborations na wasanii wakubwa kutoka Afrika, na collaborations ambazo Diamond Plutnumz ameweza na amewahi kuzifanya ni ile ya collabo kati ya Diamond Plutnumz na Davido, Diamond Plutnumz na P Square, Mr Flavour na Diamond Plutnumz, Koffi Olomide, Patoranking na Diamond Plutnumz, Mr Flavour na Diamond Plutnumz, Mafikizolo kutoka South Africa na Diamond Plutnumz, na Tiwa Savage kutoka Nigeria na Burna Boy kutoka Nigeria. So Diamond Plutnumz kwa kiasi kikubwa ameweza kufanya collaborations na wasanii wakubwa kutoka Afrika na ameweza kuhakikisha anatangaza muziki wa Bongo Flava kupitia wasanii hawa, kupitia collaborations miongoni mwa wasanii hawa ili kuweza kukuza pia brand yake. Diamond Plutnumz ameshafanya collaborations na wasanii wakubwa kutoka Afrika, na kwa kiasi kikubwa hiki kitu ndio kimeweza kumfanya Diamond Plutnumz awe msanii mkubwa kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye anaweza kupimana nguvu na msanii kutoka Nigeria kama kina Burna Boy, kama kina Davido, kama kina Wizkid, kutokana na jinsi ambavyo ameweza kutengeneza misingi imara ya muziki wake. So ameweza kupata nguvu kutokana na jinsi ambavyo amepambana katika kuhakikisha anafanya collaborations na wasanii wakubwa wa Afrika ili na yeye awe mmoja kati ya wasanii wakubwa kutoka Afrika. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media. Let me sign out.